Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena tuweze kujifunza neno la Mungu lenye kichwa kinachosema haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Tutaenda kwa kuangalia kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hapa Mungu alikuwa anazungumza na mtumishi wake Yeremia, lakini ni neno ambalo linatuhusu na sisi pia, kwa sababu kila mwanadamu aliyepo duniani, kila mwanadamu anayezaliwa, atakayezaliwa, ni nani ambaye anamuumba? Ni Mungu. Na Mungu anapofanya uumbaji wa mwanadamu katika tumbo la mama yake, kabla hajaruhusu mwanadamu azaliwe, anakuwa tayari ameandaa mpango kwa ajili ya huyo mwanadamu hapa duniani. Tayari anakuwa amekwisha kuandaa mpango kwa huyo mwanadamu hapa duniani. Azaliwe wapi, ashughulike na mambo yapi. Na ndiyo sababu kila mwanadamu ambaye anazaliwa, anazaliwa akiwa na kipaji. Kile kipaji ambacho mwanadamu anazaliwa nacho ni zawadi ambayo Mungu anakuwa amempa ya kumwezesha kutembea katika mpango wa Mungu au kutembea katika kusudi la Mungu. Ukiangalia katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, katika Biblia tafsiri ya Neno, neno la Mungu linasema, kwa maana ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu, asema Bwana. Ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru. Ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba Mungu anajua mipango aliyo nayo kwa ajili yetu. Kila mmoja aliyezaliwa hakuzaliwa kwa bahati mbaya. Hakuzaliwa ili aje atafute nini cha kufanya. Nini cha kufanya ni kitu ambacho tayari Mungu alikwisha kukiandaa kabla hata hajaruhusu huyo mtu azaliwe hapa duniani. Kabla mimi na wewe hatujazaliwa, tayari Mungu alikwisha kuandaa mpango wa maisha yetu hapa duniani. Na ndio maana akaruhusu tuzaliwe na vipaji tulivyo navyo, ili kupitia hivyo vipaji ambavyo Mungu ametupa tuweze kutembea katika mpango wake. Ukiangalia kitabu kile cha Waefeso sura ya pili, Efeso sura ya pili mstari wa 10. Efeso 2 mstari wa 10. Nitasoma katika tafsiri ya usomaji ya kusoma kwa urahisi TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi TKU. Efeso 2 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, Mungu ndiye aliyetufanya hivi tulivyo. Ametuumba wapya katika Kristo Yesu ili tutende mambo mema katika maisha yetu, mambo aliyokwisha kutupangia. Ukisoma katika tafsiri ya kawaida ambayo tumeizoea SUV, anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo ili uweze kutembea katika mpango wa Mungu, Lazima urudi kwa Mungu, yeye ambaye alikuumba, yeye ambaye aliruhusu uje duniani, yeye ambaye anajua mpango alionao kwa ajili yako, na ndipo atakujuza au atakusaidia kutembea katika mpango alionao kwa ajili yako. Ukiangalia kitabu kile cha Isaya sura ya 48 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Maandiko yanatueleza hapa kwamba Mungu ndiye anayetufundisha ili tupate faida na ndiye anayetuongoza katika njia tunayopaswa kuifuata. Hakuna ambaye anajua njia ya wewe kufanikiwa katika maisha yako kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka ufanikiwe isipokuwa Mungu mwenyewe. Wazazi wako wanaweza wasijue, rafiki zako wanaweza wasijue, mchungaji wako anaweza asijue, lakini Mungu yeye ambaye amekuumba kwa sura na mfano wake ndiye anayekujua, na yeye ndiye ambaye anajua thamani yako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Yeye ndiye ambaye anajua vitu alivyoweka ndani yako. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita potential, vile vitu ambavyo Mungu kawekeza ndani yako ambavyo anakusudia uweze kuvitumia ili kumzalia matunda, ili kutimiza kusudi la yeye kukuumba wewe na kuruhusu uishi duniani. Ukirudi tena kuangalia kitabu kile cha Waefeso 2:10, anasema Mungu ndiye aliyetufanya hivi tulivyo, ametuumba wapya katika Kristo Yesu. Sasa hapa tukiangalia anasema ametuumba wapya katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa kila mwanadamu ili aweze kutembea kwenye mpango wa Mungu, ili aweze kutembea katika kusudi la Mungu, hana budi kumkubali Yesu na kumwamini Yesu na kumpokea Yesu maishani mwake ili aweze kutembea katika mpango wa Mungu. Kwa sababu hichi kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema Mungu ndiye aliyetufanya hivi tulivyo, ametuumba wapya katika Kristo ili tutende mambo mema katika maisha yetu, mambo aliyokwisha kutupangia. Kwa hiyo ili tuweze kutembea katika mambo ambayo Mungu alikwisha kutupangia, hatuna budi kuishi ndani ya Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Unapompokea Yesu, unapodumu katika fundisho la Kristo, fundisho la Yesu Kristo kupitia watumishi wake, kupitia manabii wake, kupitia mitume wake, kupitia wachungaji wake, kupitia wainjilisti wake na walimu wake, ndipo utaweza kutembea katika kusudi la Mungu, utaweza kutembea katika mpango ambao Mungu anao kwa ajili yako. Na kama tulivyosoma awali ya kwamba mpango wa Mungu kwa kila mwanadamu, awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, mtu wa taifa lolote lile, anayezungumza lugha yote ile, anayetoka katika familia yote ile, mpango wa Mungu kwa ajili yake ni kumstawisha, kumpa tumaini katika siku zake za usoni. Mungu anakupenda, Mungu anatupenda, na kila mmoja wetu Mungu anatamani afanikiwe katika maisha yake. Mungu anatamani ufanikiwe katika maisha yako kuliko ambavyo unadhani. Kama hakumzuilia mwanawe wa pekee Yesu afe kwa ajili yetu, Atashindwaje kutupatia hayo mambo mengine ambayo tunahitaji katika maisha haya? Alisema ya kwamba tusisumbuke tule nini au tunywe nini, bali tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote tutazidishiwa. Mtafute kwanza Mungu. Tafuta kujua wewe ni nani ndani ya Kristo. Tafuta kujua ni vipawa gani ambavyo Mungu amekupa ili uweze kuvitumia, ili uweze kuona ustawi katika maisha yako. Jua siku zote ya kwamba Mungu kukuacha hai hata leo bado ana kusudi na maisha yako. Hauko hai leo kwa bahati mbaya. Ile kwamba unaendelea kupumua, ile kwamba bado unaendelea kuishi, ni kwa sababu Mungu bado ana mpango na maisha yako. Neno la Mungu linasema kukawia kwake si bure, bali anataka kila mtu aweze kuokolewa, kila mtu aweze kuokolewa, aweze kuishi maisha ambayo Mungu amemkusudia hapa duniani na baadaye uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu na amani ya Kristo iwe pamoja na roho yako. Amen.